4. Leo naongea kama Sheikh Haruna, kama Sheikh, na naongea nikiwa na malengo makubwa na dhamira ya kweli katika nchi yangu ya Tanzania, na mambo makuu matatu ambayo nimekuja katika vyombo vya habari kuongea na waandishi wa habari, lakini kuongea na Watanzania wote kwa ujumla. Sasa nilianza na swala la kumpongeza Rais. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan au Dr. Samia Suluhu Hassan, hakati anakabidhiwa hii nchi alikuwepo hajajiandaa kusema kwamba nakwenda kugombea urais Tanzania. Unaichukua nchi ikiwa kwenye msiba, alafu unatakiwa uiongoze, na unachukua nchi ambayo mwenzako alikuwa ameweka mipango, mikakati na programu zake katika kipindi chake chote cha miaka 10. Lakini mama amesimama kipekee zaidi, miradi ambayo rais alikuwa ameiacha wa awamu ya 5, sio miradi midogo, sio miradi lele mama, ni miradi mikubwa. Mama kasimama, kajipinda, kafanya kazi ambayo mimi na wewe tunaweza kusema ni kazi nyepesi ukiitazama kwenye macho. Na unapoongelea mradi wa mabilioni, jua zile ni pesa, unatakiwa ukatafute, utumie akili, umuombe Mungu. Lakini mama akaonyesha picha barani Afrika na dunia kwa ujumla kwamba wanawake wanaweza wakipewa na wakiaminiwa. Na kweli mama huyu akaweza. Hakuna mradi uliosimama wa rais hata mmoja wa awamu ya 5 ambao aliuacha. Na inawezekana amefanya zaidi alivyofanya. Yaani akapita vile viwango ambavyo rais alikuwa amejiwekea kwamba ifikapo tarehe fulani ama mwezi fulani itakuwa imekamilisha, mama akapita. Ina maana kwa Kiswahili cha kwetu ambacho watoto wanatumia Viswahili vya mjini wanasema mama kaupiga mwingi. Kiongozi wa dini unatakiwa ukemee, kuwaambia wanasiasa waseme kweli na kweli kweli itakayompendeza Mungu. Leo nchi itakapoingia kwenye machafuko, nyinyi viongozi wa dini hampo, mtawajibika mbele za Mungu. Hali ya kuwa kumbe mpo mmenyamaza, mmefungwa midomo, kuonekana nyinyi hamwezi kusema na kulitetea taifa lenu. Tutazame nchi ambazo zimeendelea duniani. Leo wanakosa amani, machafuko makubwa yanaendelea. Lakini ukichukulia kuna mashehe, kuna wachungaji, kuna viongozi wakubwa, wote wamesimama nyuma wakiwa wanaovu. Eti wakijitokeza kusema wataambiwa mmekwenda kwenye siasa. Abadan. Siasa sio dhambi. Dhambi ni ulimi wako, maneno unayoyatamka. Je, yanamkosea Mungu? Hili ni la kwanza. La pili, nilisema kwamba ni lazima tumpongeze Mheshimiwa Rais. Toka rais aingia amefanya teuzi mbalimbali sana katika chama. Kavunja makundi ndani ya chama. Ili nampongeza. Cha kwanza, katika teuzi za mwisho mwisho lazima tuzipongeze sana. Kamvuta Makonda. Kaambia wewe ni katibu mwenezi wa chama. Kipekee kwa teuzi hii moja tu aloifanya rais, tuna kila sababu ya kumpongeza. Ni teuzi moja nyeti sana. Unaposema mwenezi wa chama, msemaji wa chama, lazima umpate mtu muongeaji, mtu ambaye anakipenda kitu ambacho anakisemea. Siku hizi tunataka vyeo ambavyo havina sababu, vya msingi. Mama ameliangalia hilo. Sasa hivi angalia Makonda kateuliwa juzi, ziara zake anazozifanya tu mkoani zinaleta msisimko kwenye chama, na ule msisimko inaonyesha kwamba rais kweli ameteua katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi. Na hili tuna kila sababu ya kumpongeza kwamba amefanya, mama amefanya. Maana yake mama si ndio kamteua mwenezi, hata atembee mikoa yote 32, mikoa yetu 32 Tanzania hii, lakini anamsemea nani? Mama. Kwa hiyo tunampongeza nani? Mama. Kwa hiyo kwa kifupi, mama kaupiga mwingi pia pale, na kama viongozi wa dini tunamuunga mkono. Mungu ambariki, Mungu amlinde. Lakini pia juzi kafanya kitu cha ajabu ambacho katika historia na maisha ya mwanadamu hauwezi ukakileta kwenye kumbukumbu ukasema mama angeweza kufanya vile kwenye mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi uliofanyika pale Zanzibar, mkutano mkuu maalum. Kwanza kipekee nianze na hili, nampongeza sana kwa teuzi hii. Dr. Nchimbi ni mtu sahihi kabisa kwa nafasi ile ya katibu wa chama kwa wakati wa sasa. Nampenda kwa sababu ya misimamo yake, nampenda kwa sababu ya uweledi wake kuto kuyumbishwa. Na hili sisi kama viongozi, mimi kama kiongozi wa dini tumeweka nia kufika Dodoma kumpongeza katibu mkuu wa chama, na kuna zawadi maalum ambayo tutamkabidhi kabisa hiyo, wala ina kipingamizi.
Hili tutakwenda kumkabidhi kwa mikono yetu kwamba ongera kwa kuteuliwa kwenye hii nafasi, lakini kama mteuliwa kwenye hii nafasi kaitendee haki. Na bahati nzuri tunakupongeza, lakini hatukupongezi kwamba sasa ndo ubadilike kichwa kipande zaidi. Hapana, kawatendee haki wa Tanzania wanaokuangalia, haswa mwaka 2024 2025. Cha kwanza, kajenge hofu ya Mungu. Ili uwe kiongozi lazima uwe na hofu ya Mungu. Na naliongea hili nikiwa kwamba sina hata mia. Watu wengine kwa akili finyo wanaweza kuona labda mashehe au Sheikh Haruna kuongea kuna msukumo ndani yake. Naongea nikiwa na hofu ya Mungu. Tanzania tuna vilema, Tanzania tuna viziwi, Tanzania tunavyoongea sasa hivi kuna watu wamelala hospitalini hawajui wataamka lini, wana maradhi ya vifua vikuu. Tanzania tunavyoongea sasa hivi kuna wamama zetu ambao ni wabibi vikongwe. Nchi hii inapokuwa na amani, hata kama hatujala, hata kama tuna maisha ya shida, lakini tuna amani. Hilo la kwanza tunajivunia kama tunu ya taifa. Na lazima sisi kama viongozi wa dini tulisemee hilo kwa uweledi mkubwa sana. Tukiacha kulisemea tunapata dhambi kubwa sana. Sasa narudia kusema haya, demokrasia ni kitu kizuri sana. Rais ametoa uhuru kwa vyama vyote vya upinzani kusema wanachokitaka na kuwasikiliza, na haswa kipekee swala la katiba mpya ambayo sasa hivi inaongelewa ina kama vile imekuwa ndo wimbo katika vichwa vya Watanzania usiku na mchana. Hivi vitu haviji kama vinaokotwa, hivi vitu vinaandaliwa. Mwalimu Nyerere wakati anachukua hii nchi ya kutumia mabavu ya kuandamana. Mwalimu Nyerere alipochukua hii nchi, kwanza alijishusha kwa wale ambao wako juu yake na kuhitaji katika hali ya kujua kwamba Watanzania wanataka amani. Ndio maana ukiangalia bendera yetu ya Tanzania hauwezi kukuta mahali kwamba ina ishara mbaya au ina picha mbaya. Hapana, haijaitokea hata siku moja. Lakini mimi ninapoongea hapa sio kwamba napinga hayo maandamano. Nataka mnielewe, Watanzania wengi wanielewe, ni kwamba hivi maandamano ni uhuru ambao rais ameutoa, na hilo kipekee zaidi nampongeza, ni rais wa kwanza barani Afrika na Tanzania toka nchi ipate uhuru kujiamini namna hiyo. Hili tuna kila sababu ya kumpongeza kama mwanamke. Yule ni mwanamke, lazima tumpongeze. Tena ni mwanamke shujaa, simba. Sasa nataka niwaombe Tanzania, tumeonyesha picha jana, mmeandamana, hakuna sisimizi aliyoguswa, hakuna panya aliyoguswa. Sasa kwa kuwa kilio chenu kimeshasikika na rais yupo na serikali ipo, naomba na waomba turudie kwenye maandiko ya Mungu, turudi kwenye vitabu vinne vya Mungu. Lazima tunapokimbia mbele kupia hatua 10, turudi nyuma hatua moja, kwamba kwa nini tumefika hapa? Kwani Mungu haoni? Kwani Mungu hasikii? Kwani Mungu hasikii kilio chetu? Kwani urais amewekwa na nani? Si amewekwa na Mungu? Na rais huyu si ametupa uhuru wa kusema sisi ni watu wake, tuende, atatusikiliza? Ombi langu ni moja, ifikie mahali tusiseme maandamano yatakuwa na ukomo. Ifikie mahali kwamba hivi rais akutane na hivi vyama vya upinzani, watu kuliko kutembea kuchosha akili kila siku, Watanzania kuacha kufanya shughuli zingine mbadala, basi hawa viongozi wetu wakuu wa vyama vya upinzani wakae watafute suluhisho. Suluhisho ni kitu kizuri. Kwani Marekani wana amani? Marekani wana amani? Marekani wana amani, ni kimvuli tu kile. Done. Lazima tuongee ukweli, ukweli ambao utampendeza Mungu. Kuna nchi hazina amani, wanakaa kama vile wakimbizi. Libya walikuwa na amani ya kutosha, lakini nani aliwaharibu Libya? Nani aliwaharibu Libya akili? Nani aliwatoa akili watu wa Libya, ambayo mtoto alikuwa akifikisha miaka 18 anaozeshwa na anakuwa na mshahara, anakuwa na nyumba yake. Rais anakwenda hana ulinzi wa kusema ana msafara wa mabodi hadi zaidi ya 100, 150, hana, anakuwa na uhuru wake. Leo Libya iko wapi? Watanzania tujitathmini. Na leo ninaposema tujitathmini, tuanze na sisi viongozi wa dini. Tusiwe ni watu wa kufukuza upepo.
Aliyakuwa tunasoma vitabu vya Mungu vinne: Torati, Injili, Zaburi hadi Qur'ani. Turudi kwenye maandiko ya Mungu, tuwe na misimamo. Jambo linalofaa kukemewa likemewe, na jambo linalofaa kutolewa ushauri litolewe ushauri. Leo nimeongea Arusha. Naamini tuna mashehe wengi, naamini tuna wachungaji wengi, naamini tuna taasisi nyingi za kijamii, za kiraia. Naona tafurahi endapo kama wataunga mkono haya na wakayafanyia kazi. Mwanzo ni mgumu sana kusema neno, lakini ni rahisi sana unapokea neno na kuweza kuliunga mkono. Kwa mapenzi yangu mimi binafsi, naipenda nchi yangu, naipenda Tanzania, ndio maana nimeweza kusema haya kwa ujasiri. La mwisho ambalo naliongelea, tunamuomba Mungu atujalie heri. Juzi Makonda amefanya kitu kizuri sana hapa Arusha, na lazima tumuunge mkono sisi kama viongozi wa dini. Na hilo siwezi kulitamka kwenu kwamba tutamuungaje mkono, lakini ikimpendeza Mungu kesho mpaka saa 4 talitamka kwamba tunamuungaje mkono Rais 2025 kwenye fomu yake ile anayokwenda kuchukua. Hilo naongea mimi kama shehe kwamba kesho kama kuna mtu alichangia 500,000, mimi natamani nichangie 1,000,000 kwenye ile fomu ya Mheshimiwa Rais. Lakini inshallah kwa mapenzi ya Allah, kesho Mungu akiniweka hai nikawa nimekuja pamekucha salama salmini, saa 4 kamili niko ofisi za chama, wale atakaoweza kupata nafasi wataona kile atakachowakilisha kumuunga mkono Makonda au kumuunga mkono kipekee zaidi mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Arusha aliyoteuliwa juzi. Kwanza kipekee ni mpongeze na yeye kwa kushinda uchaguzi katika mkoa wetu wa Arusha, na tunaahidi tutashirikiana naye kwa kila hatua. Asanteni sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.